Ni matumaini yangu huu buheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe katika Dunia Duara ambapo utaenda kuyajua mambo mengi yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Hilda Swai, karibu. Tukianza na taarifa ya kwanza, tunaambiwa kuwa wagonjwa 37 waliokuwa wameambukizwa virusi vya korona wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani baada ya vipimo vya mwisho kuthibitisha kwamba hawana maambukizi ya COVID-19. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akipokea msaada wa sabuni na fedha kutoka katika kampuni ya Azam Group ya jijini hapa. Waziri Ummy Mwalimu amesema kuwa wagonjwa hao 37 ni kati ya wagonjwa 108 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona na sasa hawana dalili zozote za ugonjwa kama homa, mafua na kikohozi. Tukiweka kando taarifa hiyo na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wametakiwa kujikita zaidi kwenye kufanya ibada na toba ili Mwenyezi Mungu aweze kusamehe dhambi. Akizungumza na Mlimani TV, Sheikh Omar Mzee Chamtungi ambaye ni mkuu wa chuo cha Kiislamu Mwanza amesema kuwa kipindi hiki cha mfungo ni vyema kila Muislamu akafanya ibada ili Mungu atuepushe na janga hili la korona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala, ayyaman ma'dudat, masiku machache. Ujumbe wangu kwenu, siku hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa chache ndani ya Ramadhani hizi, siku 29 au 30, tuzitumie kukithirisha ibada na kufanya tauba na kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala atusamee makosa yote ambayo tuliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala au makosa tuliyofanyia nafsi zetu. Ujumbe mwingine ni nafasi sasa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili janga tulokuwa nalo la corona, Allah aliondoshe duniani kote, sio Tanzania tu, duniani kote na kwa Waislamu wote na kwa watu wote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hata hivyo, upande wake Sheikh Musa Kileo, imamu mkuu mwalimu wa Masjidi Rahma Buguruni, ameendelea kutoa msisitizo kwa Waislamu kuwaangalia watu wasiojiweza, wajane na yatima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasul Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo ulimwenguni, nachukua fursa hii kuwatakia kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan Karim. Ni mwezi ambao umeteremshwa katika mwezi wa Qur'an. Allah akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas. Mwezi wa Qur'an ndio mwezi ambao umeteremshwa katika mwezi wa Qur'an muongozo kwa watu, mwezi wa toba, mwezi wa maghfira, mwezi wa kheri kabisa, mwezi wa itqu minan nari, kwa huru na moto. Ndugu zangu Waislamu, tutumie mwezi huu kukithirisha wema na kheri na kujikurubisha mbele za Allah tabaraka taala, hasa katika kipindi hiki ambapo tupo katika mfungo wa Ramadhani, pia kadhalika tupo katika mtihani wa maradhi ya korona ambayo yameenea duniani kote. Njia ya kufanya ni kujipendekeza kwa Allah tabaraka taala, atufanyie pesa katika hali tuliokuwa nazo, akubali ibada zetu, akubali mema yetu. Ni kila mmoja katika Uislamu ajipinde kiibada zaidi, aangalie kwamba hivi sasa hali ya Waislamu ni nzito ulimwenguni, hali ni mbaya kwa wanadamu wote, biashara zimesimama, mashule yamefungwa, mambo yote yamesimama isipokuwa mambo machache, bali hata kwa bahati mbaya baadhi ya maeneo misikiti imefungwa. Tuendelee Waislamu kusimama usiku, kukithirisha katika wema na ibada na kadhalika, kudumisha swala za jamaa na Ijumaa, na pia kadhalika kufanya kile ambalo lenye kheri katika dini, maisha na kutafuta radhi za Allah tabaraka taala. Kadhalika huu mtihani wa maradhi, kila mmoja uchukue kama ni mtihani, na mtihani unachotakiwa ni sisi waja Allah kujipendekeza kwa Allah tabaraka taala, kumbembeleza Allah tabaraka taala atuondolee mtihani huu, atupe faraja wanadamu. Isiyo kama muda wote wanadamu ni kusikitika, kulalamika, kunungunika.
Pasina kufanya wema na kheri za kujipendekeza mbele za Allah tabaraka taala. Tuingie katika Ramadhani hii tuwe na pupa ya kheri ya kufanya wema na kusaidiana, kuwatazama wasiojiweza, mayatima, wajane na wenye shida mbalimbali, na pia kuwezesha watu mbalimbali katika mambo ya kufutari na daku kadri mtu atakavyoweza kuwasaidia wenzie, kwani ni mwezi wa kheri, mwezi wa toba, mwezi wa kujipendekeza mbele za Allah tabaraka taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Huku juhudi za kutafuta tiba ya kukabiliana na maradhi ya COVID-19 zikiendelea, Watanzania wameshauriwa kufanya tafiti za kiafya ili kubaini tiba itakayowezesha kukabiliana na maradhi haya. Akiongea na Mlimani TV leo, Dr. Twalibu Msigwa amesema ili kuhakikisha kuwa taifa linabaki salama, Watanzania hawana budi kushikamana na kuunganisha juhudi zao katika shabaha moja. Damiani Mnyikwa ana taarifa zaidi.
Wakati wataalamu wa afya duniani wakipambana kutafuta tiba ya maradhi ya COVID-19, wadau wa afya hapa nchini wamezidi kutoa wito wa kufanyika kwa tafiti mbalimbali za kiafya ili kutafuta tiba mbadala katika kukabiliana na maradhi ya COVID-19. Akizungumza na Mlimani TV leo, Daktari Twalibu Msigwa ameshauri kuwa ikiwa kuna njia sahihi za kijadi au za kisasa ambazo zinaweza kutumika katika kukabiliana na maradhi haya hatimaye zikaleta mafanikio, basi hazina budi kutumika.
Lakini kubwa zaidi, Rais kama kiongozi mkuu wa nchi na mtu mwenye kuwaunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja, amesema wazi zitumike njia mbili kutatua tatizo linalotukabili sasa. Kwangu mimi kauli hiyo ni nzuri zaidi, lakini hata kwa Watanzania wote kauli hiyo ni nzuri zaidi kutokana na mazingira halisi, lakini kutokana na tatizo lenyewe lilivyo. Ni ugonjwa ambao umekuja ghafla, na kuanza kufanya tafiti katika upande wa pili inaweza ikachukua muda mrefu kupata jawabu. Lakini kama kuna njia tofauti zinaweza zikatumika zikaondoa dalili na hatimaye mtu akapata mafanikio, ni vyema tukafanya hivyo ili tukaweza kufikia katika lengo tunalokusudia. Lengo tunalokusudia kama Watanzania ni kuhakikisha ndugu zetu waliopata bahati mbaya kupata maradhi hayo, afya zao zinaimarika na wanarudi kuendelea na shughuli zao katika harakati za maisha yao.
Aidha, Dr. Twalibu ameonya Watanzania kuwa wakati huu si wakati wa kushindana katika kutafuta tiba dhidi ya maradhi ya COVID-19, bali ni wakati wa kushikamana kama Watanzania na kutumia kila njia katika kuhakikisha kuwa taifa linabaki salama.
Usia wangu au ushauri wangu kwa Waafrika wenzangu na Watanzania wenzangu, tuachie wenye mamlaka husika. Wenye mamlaka husika kama watachukua hatua A na B, wanaweza wakaziunganisha pamoja, wakatafuta jawabu, na jawabu hilo linaweza likatumika na likawa ni historia hata kuna kizazi kinachokuja.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaangazia habari za kimataifa na kusisalia nami.
Tangazo. Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao, yani online. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE, au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Masomo yanatarajia kuanza mapema vyuo vitakapofunguliwa, na ili kujiunga, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hekima ni uhuru.
Mtazamaji, tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaangazia habari za kimataifa. Karibu.
Wakati ulimwengu ukipambana kutafuta mbinu za kuokoa uchumi unaoathirika kutokana na janga la virusi vya korona, serikali ya Marekani imeidhinisha karibu dola bilioni 483 katika mpango mpya wa kuokoa uchumi. Kwa taarifa hiyo na nyingine za kimataifa, mwanahabari wetu Damian Mnyikwa anaarifu.
Baraza la Wawakilishi nchini Marekani limepitisha mswada mpya ambao unalenga kuokoa uchumi wa takriban dola bilioni 483, wakati ambao kiwango cha madhara kutokana na virusi vya korona, hasa ukosefu wa ajira, kikipanda. Mswada huo tayari ulikuwa umeidhinishwa na baraza la Seneti na Rais Donald Trump ameashiria kwamba atautia saini haraka iwezekanavyo na kuwa sheria. Kwa upande wake, spika wa bunge Nancy Pelosi ameupongeza mpango huo akisema kuwa ni muhimu zaidi ili kuzilinda familia za watu wa Marekani na kuhakikisha kuwa kampuni ndogo ndogo zina rasilimali zinazohitajika. Nako barani Ulaya ambako ndiko kumeshuhudiwa madhara makubwa ya virusi vya korona, viongozi wa umoja huo jana wamekutana na kuipa halmashauri kuu ya umoja huo jukumu la kutayarisha mpango wa kufufua uchumi wa kipindi kifupi wa euro bilioni 540, huku akihimiza kuwa mpango huo unapaswa kuanza kufanya kazi mwanzoni mwa mwezi Juni. Akizungumza mara baada ya mkutano wa kilele kwa njia ya video na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema Ujerumani inahitaji kuweka fedha zaidi katika bajeti ya Umoja wa Ulaya baada ya kumalizika mgogoro wa virusi vya korona. Barani Afrika, shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 barani Afrika vimeongezeka kwa asilimia 38. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, shirika hilo limetangaza kuwa maambukizi ya virusi vya korona katika nchi za Afrika Kusini, Algeria, Cameroon, Ghana, Ivory Coast na Guinea ni makubwa zaidi ikilinganishwa katika nchi nyingine za Afrika, kiasi kwamba nchi hizo sita zinaunda asilimia 66 ya maambukizi yote ya korona yaliyoripotiwa Afrika hadi hivi sasa. Na waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni hii leo wameanza ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya sintofahamu kutokana na hatua za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona ambazo ni pamoja na kuwazuia watu kutoka nje. Kuanzia kusini mashariki mwa Asia hadi mashariki ya kati na hata Afrika, waumini wa dini ya Kiislamu wanaanza mwezi mtukufu huku katika baadhi ya mataifa wakiwa hawaruhusiwi kukusanyika na kukishuhudiwa vikwazo vya watu kuchangamana. Lakini licha ya vitisho hivyo, viongozi wa dini na wahafidhina katika mataifa mengine kama Bangladesh, Pakistani na Indonesia ambayo yanakaliwa katika idadi kubwa ya Waislamu yamepuzilia mbali sheria ya kutokukusanyika na kuendelea kwenda misikitini. Nchini Indonesia, maelfu ya watu walihudhuria ibada katika msikiti mkubwa uliopo kwenye mji mkuu wa nchi hiyo, huku mikusanyiko kama hiyo ikishuhudiwa katika maeneo mengine nchini Pakistan. Aidha, shirika la afya ulimwenguni WHO limetoa wito wa kusimamishwa kwa baadhi ya shughuli ambazo hufanyika katika mwezi wa Ramadhani ili kupunguza kitisho cha kusambaa zaidi kwa virusi vya korona. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Damian Mnyikwa kwa habari hizo za kimataifa. Na sasa tuungane na mwandishi wetu Akrim Kumbata katika dira ya michezo kimataifa.
Chama cha soka cha Afrika Kusini kimesema kuwa kinasubiri kauli ya serikali yao kuhusiana na kurudi kwa ligi ya soka ya Premier na kumaliza michezo iliyosalia katika msimu huu wa mwaka 2019 na 20. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alitangaza kufungwa kwa shughuli mbalimbali za umma pamoja na michezo kuanza tarehe 1 mwezi wa 5 kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, ambapo dunia kwa ujumla imeendelea kukumbwa na janga hili. Na matarajio ya kuanza tena mashindano ya mpira miguu nchini Afrika Kusini yatatokana na kupungua kwa maambukizi ya visa vipya pamoja na vifo, na huku chama hicho cha SAFA kisubiri tangazo kwa mara nyingine kutoka serikalini pamoja na FIFA juu ya majaliwa ya kurejea kwa ligi hiyo. Wakati huko katika Bundesliga Ujerumani tarajia kurejea kuanzia Mei 9 mara baada ya idhini ya serikali kuwaruhusu kuendelea na shughuli za kimichezo. Na kiungo mchezeshaji wa klabu ya Chelsea the Blues na timu ya taifa Brazil Willian anafukuziwa kwa karibu na klabu ya Liverpool. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ameanza mazungumzo na klabu hiyo ya Liverpool kuhusu uhamisho wake wa kwenda kipiga huko Anfield kipindi atakapomaliza mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Chelsea inayotumia dimba la Stamford Bridge. Willian licha ya kuwa mchezaji muhimu katika timu ya taifa Brazil ameshindwa kuonyesha kiwango bora chini ya kocha Frank Lampard na kujikuta akipoteza nafasi katika kikosi cha kwanza, na huku tukishuhudia baadhi ya michezo akitokea benchi, ambapo kwa upande wake amekuwa hafurahishwi na namna kocha wake anavyomchezesha, hivyo anatafuta timu itakayomhakikishia nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Na Liverpool wanaonekana kufurahishwa na aina ya soka la mchezaji huyo ambaye pia amekuwa akifuatiliwa kwa karibu na miamba Hispania FC Barcelona. Na tukielekea huko Ujerumani katika Bundesliga, hatimaye klabu ya Borussia Dortmund wako tayari kumfanya winga wao machachari raia wa Uingereza Jadon Sancho kuwa mchezaji wao wa pili anayelipwa pesa nyingi ili aendelee kusalia katika viunga hivyo vya Paris, licha ya kufukuziwa kwa karibu na miamba ya Uingereza Manchester United, ambao wanapewa nafasi kubwa ya kufanikisha dili la mchezaji huyo ambaye anaichezea timu ya taifa England sambamba na kina Marcus Rashford, Harry Maguire pamoja na Jesse Lingard, ambao klabu hiyo inawatumia marafiki zake hao kina Rashford kumshawishi Jadon Sancho atue katika miamba hiyo inayotumia dimba la Old Trafford. Na kwa kumalizia na tetesi hizi za usajili, hatimaye Rivaldo Victor Barbosa Ferreira amesema kuwa mchezaji wa FC Barcelona Philippe Coutinho anaweza kurejea katika kiwango chake kama mchezaji huyo ataondoka katika viunga vya Camp Nou. Coutinho mwenye umri wa miaka 27 alisajiliwa na FC Barcelona akitokea Uingereza katika klabu ya Liverpool, ambapo kipindi hicho ndiye aliyekuwa mchezaji nyota na kiongozi uwanjani. Baada ya Philippe Coutinho kujiunga na FC Barcelona, ameshindwa kuonyesha kiwango bora na hata alivyopelekwa kwa mkopo huko Ujerumani katika klabu ya Bayern Munich inayoshiriki Bundesliga ameshindwa kufurukuta, na huku klabu yake ya zamani Liverpool amemwambia Philippe Coutinho kuwa hawana nia kumnunua tena kutoka FC Barcelona na kurejea katika viunga vya Anfield. Niliyekuandalia dira ya michezo kimataifa, Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuichagua Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hivi ndivyo ninavyohitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Dunia Duara, langu jina ni Hilda Swai, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwaheri.